Niombe radhi. Mzanzibari mmoja amesema, T.R.Msigwa umefanya makosa, umefanya kipindi huku unakula korosho. Naomba radhi kwa kuto kujua, kumbe ukila korosho huku unazungumza ni kosa. Nikiri nilikuwa silijui hilo. Naamini bwana mkubwa wa Kizanzibari nitalirekebisha hilo. Kwa hiyo sintokuwa nakula huku namhoji mtu au nazungumza na mtu. Nikimaliza kula karanga au korosho, basi nitazungumza na mtu. Ni sifa ya binadamu. Hakuna binadamu aliokamilika. Kuna binadamu anaelewa ubazi fulani, ubazi mwingine anaelewa mwingine. Halikadhalika dunia iko hivyo. Mbaya zaidi inatokea yule ambaye alivyoelewa yeye anaona ni bora zaidi na ndio alivyoelewa ndio kila kitu kuliko mtu mwingine. Hilo linakuwa ni kosa, kwa sababu unakuwa ni ubinafsi, inaingia kiburi na kujimwambafai ambako hakuna faida yoyote ile. Lakini watu wakisema hujui, kwa dhati wewe unajua, sifikiri kama hilo ni tatizo. Litakuwa tatizo pale utakaposema unajua wakati hujui. Hilo litakuwa ni tatizo kubwa sana. Leo si ningependa nizungumze sana, kwa sababu mtu kukeuka ada yake si jambo zuri. Nasi tumeweka ada yetu au utaratibu wetu ni kuzungumza pale tunapopata nafasi, lakini tunazungumza kutokana na yale tunayoyasikia kutoka kwa watu mbalimbali ambao wananitembelea sehemu ambapo nilipo. Kuna yale ambayo yanaonekana ni vyema na wengine wakayajua, wakaweza kupata ufumbuzi au uelewa kutokana na kitu ambacho wao hawajakielewa. Inakuwa ni vizuri zaidi kufanya hivyo. Kwa hiyo tutajitahidi kuzungumza kwa muda mfupi kutokana nukta yangu ya leo ni nukta moja tu. Kaja mama mmoja kutoka Njombe, huko Njombe au Makete, kitu kama hicho, lugha mbili hizo sikuzikamata vizuri, lakini yeye ni mdau mkubwa sana wa TikTok na unifuatilia katika mitandao mingi. Naamini atanisahihisha kama ni Makete au wapi, lakini sehemu kuna baridi sana. Tatizo lake kwanza, amekula karanga muda mrefu, imetokea sasa damu yake inapatikana 4 na anakuwa katika mazingira magumu. Lakini alikwenda kwa daktari wake akamweleza, usitafuti mchawi, mchawi ni dawa unazokula. Yeye akaona daktari wake haelewi chochote,